Sasa ningetaka kwanza tusome kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 1 mstari wake ni wa 29. Matendo ya Mitume 1 mstari wake ni wa 29. Inasemaje?
Matendo ya Mitume 1
mstari wa 29. Ha? Soma Warumi 1. Warumi 1:20.
Hii kitabu ni kile cha Warumi 1:20.
Inasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema.
Yanasemaje?
Kwa sababu mambo yake yasionekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele,
ndio ndio, uweza wake wa milele na uungu wake.
na uungu wake,
Unaona hiyo jina uungu wake, weka kwa akili, uungu wake. Mwenye anazungumziwa hapo ni nani? Yeah? Mungu. Mungu hapo mwenye anazungumziwa hapo ni Yesu. Ni Yesu anazungumziwa, na anazungumziwa pamoja na uungu wake. Sasa katika uungu kuna watu wangapi? Kuna nafsi ngapi? Kuna personality ngapi? Nataka nione ako wapi Collins ama natibu watu. Nani ambaye anaandika vizuri? Ni Mutesia. Unaandika hapo. Unajua mimi nikianza kuandika hapo nitaandika pokodhari pokodhari.
Wacha kae hapo.
Iko wapi? Iko wapi ile nini ya kuandika? Haya, wewe kuja hapa uandike hapa Mutesia. Ndiye mwalimu. Sasa wewe unatuandikia hapa, hapa unaandika uungu. Uungu. Alafu hapa mbele unaandika kwa Kiingereza. Kiswahili sini huku sini Kiswahili. Unatupea tofauti tafsiri yake ya Kiingereza hapo. Alafu unatuandikia hapa Trinity na tafsiri yake ya Kiswahili. Umesikia? Tunaongea Kizungu na Kiswahili kwa wakati mmoja. Mtu asije akatufuruga hapo na Kizungu. Unajua mimi ile kitu inanifurahisha katika hii mada, watu ambao walikuwa wanadai ya kwamba wamesoma wanaongea vizungu na wagaragaza na hiyo kizungu kwa hii mada balaa. Nimepata kizungu ya Mungu. Mwaisikia kizungu ya Mungu? Thubutu kutoa aya moja unanichallenge kwa hii mada na kizungu uone kama utabaki nasari. Utabaki kuwa wewe ndiye mwanafunzi. Haya, sasa hapa tumeandikiwa hapa uungu na Kiingereza inaitwaje?
Godhead.
Godhead. Alafu Trinity kwa Kiswahili inaitwaje?
Utatu.
Utatu. Sasa ningetaka hapa katika uungu utuandikie God. Tuandikie God. God. Hapa chini tuandikie Savior Jesus. Nimekupa kibarua kizito. Andika Son. Andika Son. Son of God. Son of God. We, mtu ambaye unachukua hiyo nini? Milika, ona hawa ni nani? Mumelala.
Hayuko hapa. Endelea tu before
Haya, hapa andika the Spirit of Christ. The Spirit of Christ. Haya, sasa hiyo ni the Godhead ama uungu. Alafu tunakuja hapa kwenye Trinity. Kwenye Trinity tuandikie God the Eternal Father. God the Eternal Father, God the Eternal Son, God the Eternal Holy Spirit. Sasa nataka ni tuelewane mahali ambapo makosa iko. Mahali makosa iko. Mahali makosa iko. Mahali makosa iko. Sasa ningeomba utusomee waraka wa kwanza, wa Korintho wa kwanza 8 mstari wake ni wa 6.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
Aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake.
Ndio. Ambaye vitu vyote
Toka kwake.
Vimetoka kwake. Kwa hivyo tuna Mungu mmoja ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Na ni Biblia imesema hivyo, si dasha.
Kabisa.
Sasa leteni mtese kiti akae. Asishida unajua nitakuambia mahali pa kuandika sasa, badala ukae umekaa umesimama ama ukae tunakuambia unakuja. Sasa tunaposoma habari za unabii, tunaambiwa kuna mnyama wa nne katika Danieli 7 kuanzia mstari wa 7 na wa 8. Alafu tunaambiwa mnyama wa nne ako na pembe 10 na kuna pembe dogo itakayobadili sheria na majira. Sawa sawa. Kwa hivyo pembe dogo itakayobadili sheria na majira lazima ibadili sheria inayohusiana na ibada. Sasa katika pembe dogo ambaye ni Vatican City, mahali kuna kitu serikali ya papacy, tunapata ya kwamba wana Mungu ambaye anaabudiwa hapo. Mungu ambaye anaabudiwa hapo ni Mungu ambaye ana nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Sasa hapa katika Biblia tumeona ya kwamba Mungu ni mmoja ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hapa tunaona tuna vitu tatu ama tuna nafsi tatu. Lakini Biblia inasema Mungu ni Kwa hivyo kama kuna kingine kitaongezeka hapo, lazima kitoke
Ni mmoja.
Kwa Mungu.
Kwake. Si andiko imesema hivyo?
Naam.
Imesema Mungu ni mmoja aliye Baba ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Kwa hivyo yeye ndiye chanzo cha kila kitu. Hiyo point usisahau. Lakini hapa kila God ni eternal, eternal, eternal. Kwa hivyo hakuna aliyetoka kwa mwingine. Lakini hapa chochote ambacho kimetoka kwake huyo Mungu ambaye ameitwa Baba.
kwake,
Sasa kuna maswali ambayo Biblia inasema maswali ya upuzi ujiepushe nayo. Tito 3:9. Maswali ya upuzi ni gani? Ni maswali ambaye hayaleti wokovu kwa mwenye kuuliza. Tunaelewana? Ni mtu anauliza kwa sababu ya ubishi. Mtu akikuuliza kabla huyu hajakuwa baba, ina maana hakuwa baba. Unamuuliza, ngoja uende ukamuulize. Kwa sababu Mungu ametueleza katika Biblia wakati yeye anaitwa Hajatueleza yeye akiwa hajaitwa baba.
Baba.
Biblia inatueleza akiwa anaitwa nani?
Baba.
Kwa hivyo ukitaka wakati ambao hajaitwa baba, hajatueleza.
Hajatueleza.
Sasa wewe utamgoja
umuulize.
Sisi tunaongelea kile
kimeandikwa.
Umeelewa? Kwa hivyo hiyo maswali ya kusema na huko na huko na huko, hiyo na huko na huko, sisi hatuko huko. Sisi tuko kwa kile ambacho Na Biblia imesema Mungu ambaye ni Baba, vitu vyote vimetoka Kwake.
kimeandikwa. kwake.
Kwa hivyo hata Yesu mwenyewe ametoka Hata Roho Mtakatifu ametoka Kwake.
kwake. kwake.
Kwa hivyo katika uungu hakuna miungu mitatu. Katika uungu kuna Mungu
Mungu moja mwanawe.
na kuna mwana Sasa huyu mwanawe huyu sasa, ningetaka sasa uchukue Biblia ya King James Version Kiingereza, maana Biblia nyingi za Kiswahili zimepoteza muktadha ama context. Unajua Kiingereza yangu ni ile ya nimekwambia tu, mimi nataka ile ya hiyo mada. Ngwe, sema ngwe uone. Hebu tusomee Wakolosai 2. Wakolosai 2 mstari wake ni wa 9. Ni wa 9.
Wakolosai 2:9.
Ne, hebu soma tusikie.
Maandiko inasema hivi.
Inasemaje?
For in him
For In him
dwelleth all the fullness of the Godhead bodily.
Sasa hapo tunapoambiwa in him Jesus, si ndio? Jesus is the Son of God. But tunaambiwa in him dwell the fullness of the Godhead bodily, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo kulingana na hiyo kizungu, Godhead ni nani? Kulingana na hiyo kizungu, kwa sababu inasema, hebu rudia.
Inasema hivi, for in him,
In him si ni Jesus
kabisa, dwelleth all the fullness of the Godhead bodily.
Of
the Godhead.
Of the Godhead bodily. Kwa hivyo kuna fullness of Godhead ambaye ina dwell in him. Sawa? Kwa hivyo Godhead sasa ni nani? Baba. Kwa hivyo wale wanasema Godhead ni watatu, Godhead si watatu. Godhead ni nani? Ni Baba. The fullness of Godhead. Godhead is the Father himself. But in Jesus dwell the fullness of the Godhead bodily. Si ndio? Kuna mtu kutoka hapo hajaelewa kitu? Sasa turudi katika hiyo Wathesalonike, Wakolosai 1 mstari wake ni wa 19. Na Kiingereza, sitaki Kiswahili sasa. Sasa mimi sasa I am talking English only.
Sawa, nimefunga Kiswahili.
Not speaking English anywhere. Soma tusikie.
Inasema hivi.
Inasemaje?
For it pleased the Father.
Sasa hapo Kiingereza kidogo na labda tutafute kamusi. Inaitwa kamusi ama dictionary. Nani wanajua Kiingereza? Hapo kuna jina hapo kidogo linanipiga chenga mimi. Ha? Mimi naona kama ilimpendeza.
Kwa hivyo.
Hebu soma hapo.
Inasema for it pleased the Father.
Hiyo jina hiyo unajua yeye naona unasoma Kibaruhi.
Pleased.
Wewe unasoma Kibaruhi. Sasa inataka mtu mwenye anasoma Kiingereza, huwa anasoma Kibaruhi. Nani ataweza? Soma hiyo jina mzuri, eh?
Kiluya tena. Tayari sana.
Kibusia.
Inasema hivi.
Ndio.
For it pleased the Father.
Hiyo jina hiyo. Ilimpendeza Baba. Ilimpendeza Baba.
That in him should all fullness dwell.
In him should the fullness Dwell.
dwell.
Kwa hivyo ina maana in Jesus Christ the Son of God, in him he dwell the fullness of the Godhead bodily. Na ilimpendeza Baba uungu huo
ukae
ukae ndani yake. Kwa hivyo ina maana ya kwamba uungu alio nao Yesu ilimpendeza nani?
Baba.
Swali, ilimpendeza mwana uungu ukae kwa Baba?
Hapana.
Hapana. Kwa sababu gani? Yohana 14:28. Sasa twende Kiswahili. Tumetoka Kiingereza. Inasemaje?
Inasema hivi.
Ndio.
Mulisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu,
Mulisikia kuwa naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu.
tena naja kwenu, Kama mngalilipenda,
kama mungenipenda,
mngalifurahi kwa sababu kwa Baba.
naenda Ukumbuke andiko lisema ilimpendeza Baba. Sasa Yesu anasema naenda kwa Baba
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa sababu Baba ni mkuu
kuliko mimi.
Kuliko mimi. Kwa hivyo ina maana ya kwamba yule iliyompendeza Baba uungu wote ukae kwa mwanawe ni kwa sababu Baba ni mkuu kuliko nani? Mwana. Yesu anasema naenda kwa Baba kwa sababu Baba ni mkuu kuliko kuliko mimi.
Baba,
Si Yesu amesema hivyo?
Naam.
Kwa hivyo Yesu ni mdogo, Baba ni mkubwa. Sawa sawa sawa. Ndivyo ilivyo na ndivyo maandiko inasema. Hakuna tafadhali, hakuna kusema sijui hizo chochoro chochoro zako, enda ukaendaga mbele mbele. Lakini hapa nitakupea nafasi ulete hoja zako kama uko hapa. Sasa huyu ni Baba. Tusome Yohana 5:26. Yohana 5:26. Hakuna cha kusema sijui kitabu gani huko nje. Biblia kwanza.
Hiyo Biblia. Kitabu kingine kitoke hapo nje kiwe kinyume na Biblia, si cha kweli. Si cha kweli. Biblia ndio kipimo halisi kujua huyu ni nabii wa Mungu ama huyu si nabii wa nani?
Wa Mungu.
Hatupimi Biblia kupitia vitabu vya Ellen. Hapana. Usifikiri kwamba utatutolea kitabu cha Ellen tupime Biblia na kitabu cha Ellen. Hapana. Ellen anahitajika kitabu chenye ameandika kiwe sawa na Biblia. Si mtu akikwambia hey, Biblia kwanza. Na ukitaka kufuga wana utatu mdomo, waambie Bible, Bible alone. Uone wakipagawa. Wasabato wengi, kwa sababu wanaenda kwa Ellen kumsigizia. Kumsigizia. Si ati ya kwamba Ellen anaongelea utatu, hajawahi ongea. Wanamsigizia na kutoa maandiko yake na kuweka maelezo yao ambaye hajawahi sema. Soma tusikie.
Inasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Inasemaje? Kama vile Baba, the Father, alivyo na uzima nafsini mwake,
vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Alimpa nani?
Mwana.
Kwa hivyo uzima alio nao mwana amepewa na nani?
Na Baba.
Baba ana uzima unakaaje? Fake.
Unborrowed.
Ana uzima original. Original. Baba ana uzima
Original.
Sasa alimpa mwana uzima fake. Alimpa mwana uzima Original.
Original.
Kwa sababu baba ana uzima original, alimpa mwana uzima original. Lakini kile usisahau, baba amempa. Ni mimi nimesema ama Biblia? Kama vile baba alivyo na uzima nafsini mwake, hivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kwa hivyo Yesu uzima alio nao amepewa. Kwa hivyo kuna nukuu Ellen anasema chochote Yesu anapokea, anapokea ndio apeane. He took to give. Unaona hiyo Kiingereza vile nimeongea?
Vizuri sana.
Unaona?
Haina mshike. Iko sawa.
He took to give everything Jesus, eh? Ni hivyo. Ni everything. He took to give. Sasa soma Yohana 17. Yohana 17. Mstari wake ni wa pili na wa tatu. Yohana 17.
Inasema, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa, ili wote uliompa
Inasemaje? Ndio. Ili wote uliompa
awape uzima wa milele.
Wote ulio
Na wote, inasema hivi, na wote uliompa.
Subiri hapo. Point. Yesu anaongea na the Father. Anamwambia Baba, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze we.
Akutukuze wewe.
Wote uliompa ni wa kwake. Hata yeye anasema nimepe. Wote uliompa awape uzima wa Na kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, amempa na mwana kuwa na Kwa hivyo mwana anapeana uzima upi?
milele. uzima.
Anapeana uzima upi?
Original.
The original life. Kwa hivyo the original life that Jesus gives to the people. Ni hivyo. Alipewa na nani?
Na Baba.
Na Baba. Kwa hivyo kumuondoa Baba ni kuondoa original life. Wale wanadhani Yesu anapeana uzima wa kwake bila Baba kuweko, basi wana uzima fake. Kwa sababu original life imetoka kwa nani?
Kwa Baba.
Akapewa nani?
Kristo.
Mwana, original life. Alafu ilimpendeza Baba uungu wote ukae katika Mwanawe.
mwanawe.
Kwa hivyo katika Kristo ni nini kinakaa? Fullness. Uungu. Ni uungu unakaa, the nature, the fullness of the Godhead bodily. Anageuka kuwa mwana?
Hapana.
Anabaki kuwa mwana aliye na fullness of Godhead. Kwa hivyo anaitwa mwana aliye na fullness of God. Kwa hivyo bado ni mwana. Sasa wale ambao wamekuja hapa, wakasema God the eternal Father, God the eternal Son, God the eternal Father na God the eternal Son, hakuna yule aliyepea mwingine uzima. Kila mtu ana uzima wake. Kila mtu ana uzima wake. Na kwa sababu huyu ni God the eternal na huyu ni God the eternal, kwa hivyo huyu hawezi kuwa son wa huyu. Hawezi kuwa son wa huyu kwa sababu wote wawili ni God the eternal. Kwa hivyo wale ambaye wako kwenye fundisho la utatu, nafsi ya pili wanaita the God the eternal. Wale wako kwenye uungu wanamuita Yesu nani? Ambao wakitaja tu Son of God kwenye akili zao wanajua ako na fullness of God. Sasa ndio ile ninasema the Lord Jesus Christ, the Son of the eternal Father, is truly God in infinity, but not in personality. Waseme ngwe, uniambie kama watatoboa hiyo kizungu. Unafikiri kuna mtu amenisomea? Si mimi mwenyewe. Sasa unaposema God the Father person, God the Son person, sawa? Hapa tukiwa na person tunasema ni nani? Hapa tukiwa na person tunasema ni nani? Unaona mahali tunapoteanwa. Tunapoteanwa hapa hawana son, lakini hapa sisi tuna son of God ambaye ana fullness of Godhead. Kwa hivyo tunasema is truly God in infinity. But sasa who is God in personality? The Father, but not Jesus. Umeelewa? Kwa hivyo kusema Jesus is God person ni kuharibu the personality ya nani? Ya Father, ya Mungu mwenyewe. Sasa Mungu anakosa kuwa na personality. Kwa hivyo fundisho la utatu linaharibu personality ya nani? Ya Baba, ya Mungu mwenyewe. Sasa katika nafsi ya tatu, tusaidie 8:9 Warumi. 8:9 Warumi. 8:9 Warumi.
Inasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ndio, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
nyinyi hamfuati mwili, Bali mwaifuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
asipokuwa na Roho wa Kristo, Huyo si nani?
huyo si wake. Huyo si wake.
Huyo si wake. Kwa hivyo tunaona Roho ni wa Mungu na ameitwa Roho wa Mungu na akaitwa Roho wa Roho wa Kristo.
Kristo.
Unajua mahali sasa nataka uelewe ni kwamba Baba ana uzima nafsini mwake, alimpa na mwana kuwa na
uzima.
Alimpa huyu roho. Sasa naomba andiko lolote, Baba ana uzima, alipea roho ndio akuwe hai. Anatembea huku na miguu. Toeni. Lakini tukiambiwa huyu ni God the eternal Father, God the eternal Son, God the eternal Spirit ama Holy Spirit, ina maana wote wana mwili na wana uhai. Wana uhai. Kwa hivyo kila mmoja anatembea. Sasa tunaona hapa Baba kama alivyo na uzima amempa Naomba andiko kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo.
mwana.
Kama Baba alivyo na uzima alimpa Roho. Ndio naona katika vitabu vya roho ya unabii vinasema hivi. Soma hiyo tusome.
Testimonies for the Church, volume 9, page 189, paragraph 3. 90 189, paragraph 3. Inasema, nasoma hapo chini, inasema, let them be thankful to God for his manifold mercies and be kind to one another. They have one God, one Savior, and one Spirit, the Spirit of Christ, is to bring unity into their ranks.
Sasa hapa inaeleweka vizuri. Tuna one God, one Savior, one Spirit, the Spirit of Christ. Kwa hivyo katika uungu tuna one
God,
One God, one Savior,
one one Savior. Kwa hivyo sababu the Son of God is Savior. Ukisoma 4:14 waraka wa kwanza Yohana, sisi tumeona na kushuhudia kwamba Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Ama mwokozi sio Savior?
Kweli ni Mwokozi.
Kwa hivyo Savior ni mwana, mwana ndiye Savior. The Spirit is the Spirit
of Christ.
Of Christ. Sasa tumeambiwa everything, kila kitu kinatoka kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa Baba. Kwa hivyo hata the Spirit, Holy Spirit ni ya Baba. Amempa nani?
Amempa.
Kwa hivyo sisi tunapata the Holy Spirit kutoka kwa nani? Kwa mwana, kwa sababu alipokea kutoka kwa nani?
Kwa Baba.
Ili atupe sisi. Kwa hivyo Kristo anatupa roho aliyopewa na nani?
Na Baba.
Kwa hivyo Baba ana roho aliyopea nani?
Aliyepea mwanawe.
Kwa hivyo tukienda ni ya kwamba Mungu anaonekana, ana mwili, ana roho. Mwana ana roho. Kuna mahali roho ana roho? Kuna mahali roho ana roho? Lakini tunaambiwa Baba ana roho, Kristo ana roho, lakini Biblia imebaki kimya, roho ana roho. Kwa nini roho akose roho wake? Kwa sababu ni roho wa Mungu na ni roho wa nani?
Wa Kristo.
Kwa hivyo hawezi kuwa na roho wake. Tunaelewana? Kwa hivyo tunapokuwa katika uungu tunatakikana kuelewa ya kwamba sisi hatuna miungu mitatu ama miungu miwili. Tuna Mungu moja na mwanawe, na anatupa roho wake. Simple as that. Mtu akikwambia mjadala ingine, mwambie kanyaga kubwa kubwa. Sasa wale ambao wanasema hapa tuna God the eternal Holy Spirit, hawa ndio wanasema huyu ni Mungu mwingine anayetembea duniani. Lakini sisi tunasema Yesu na baba yake tuko nao hapa kwa sababu ametupa nini? Roho wao. Kwa hivyo katika uungu ambaye Mungu anashiriki yeye na nani?
Mwanao.
Na mwanawe. Kwa hivyo katika uungu tuna wangapi?
Wawili.
Nani na nani?
Baba na mwanawe.
Baba na Mwana.
Wanashiriki roho
mmoja.
Mmoja.
Moja. Sasa nitafutie quotation inasema they were two individual.
Two in individual.
Individual. One in nature, one in spirit. Ni hivyo eh? Eh. Sasa they were two. Kwa hivyo unaposema they were three, inasema the story of redemption 13.1, Lucifer in heaven before his rebellion was high and exalted angel, next in honor to God dear Son. Kwa hivyo kama tutaongeza mtu hapa, awe mtu hapa, tutamuongeza nani? Lucifer. Na wakati Lucifer alitolewa mbinguni, yule alichukua nafasi yake anaitwa malaika Gabriel. Gabrieli alichukua nafasi ya Lucifer, lakini hakuna wakati Gabrieli amewahi kusema apelekewe ibada, kwa sababu alipotumwa malaika Gabrieli kwa Yohana wa Patmo katika Ufunuo 19:10, alienda kumsujudia Yohana, alienda kumsujudia Gabriel. Gabriel akamwambia usifanye hivyo, mimi ni mjoli wako na wadugu zako walio na ushuhuda, walio na ushuhuda wa Kristo, msujudie Mungu. Kwa hivyo malaika hakubali kupelekewa ibada. Yule anapelekewa ni Baba na Mwana, kwa sababu wote wawili wana uungu, lakini uungu wa mwana umetoka kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa hivyo Baba ilimpendeza mwana apokee ibada. Kwa hivyo ibada yetu inafaa kwenda kwa Baba na kwa nani?
Kwa mwanawe.
Sasa Lucifer alipofukuzwa mbinguni alisema, na mimi sasa nitainua kiti changu Kuliko nyota zote za mbinguni. Nyota za mbinguni si ni malaika? Yule ambaye ni mkuu wa malaika saa hii anaitwaje? Gabriel. Kwa hivyo shetani akiinua kiti chake kipite cha Gabrieli, atakuwa yeye ndiye watatu. Kwa hivyo God the Holy Spirit ni nani?
Shetani.
God the Holy Spirit ni nani?
Ni shetani.
Kwa hivyo watu ambaye wana God the Holy Spirit wanaabudu nani?
Shetani.
Wanaabudu shetani. Usikuwe na wasiwasi. Na no nginya muge na hinya, lazima mseme kwa nguvu. Mnasema semaje kama mnastuka? Mnasikia? Tunakubaliana mseme kwa nguvu. Wale wanaabudu Mungu roho wanaabudu shetani. Rudia.
Wale wanaabudu Mungu roho wanaabudu shetani.
Tumeelewana? Sasa tunasema imani yetu. Kwetu sisi Mungu ni mmoja.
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 Aliye Baba.
Aliye Baba.
Tuna Bwana mmoja.
Tuna Bwana mmoja.
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Tuna Roho mmoja.
Tuna Roho mmoja.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Roho wa Baba na Mwana.
Roho wa Baba na Mwana.
Hiyo ndio imani yetu. Ndio imani yetu. Tofauti na ha. Kwa hivyo imani ziko ngapi? Yenye inaabudu shetani na inaabudu Mungu. Mwenye akijipata hapa hako kwa shetani. Kwa shetani. Ndio naona leo hapa hakuna mwana, kuna Mungu mwa. Ndio naona kwenye Uislamu, Waislamu wanasema Mungu anawezekanaje awe na mwana na hali hana mke? Hawa nao wanauliza inawezekanaje Mungu awe na mwana hali hana mu? Kwa hivyo tofauti ya wanautatu na Waislamu ni jina tu. Sasa tunauliza, soma aya ya mwisho tumalize. Swali, nataka sasa watu waamuke, wale wanasema huyu watatu huyu ni mtu mwingine, ni person mwingine. Nataka hao.
Nataka umweke ndani.
Nataka hao sasa wale wako hapa, na usionee injili haya. Biblia inasema usionee injili ha, kwa sababu ni uweza wa nani uletao wokovu. Kwa hivyo kama uko hapa unasema roho ni mtu wa tatu, amuka, nyanyuka, nikupe microphone utuchallenge. Toa. Kunaye mtu kama huyo? Kuna mtu wako hapa, na usiogope. Unajua Biblia inasema waoga wote wataenda jehanamu. Maana mimi najua kuna watu ambao wako kwa wana matengenezo, lakini wanaamini ya kwamba Roho Mtakatifu ni mtu mwingine. Lakini ni kwa sababu katika vitabu vya Ellen G. White vinasema the Holy Spirit is the third person of the Godhead. Unajua kwenye Kiswahili kuna of na kuna in. Of na in ni nini? Tukisema the Holy Spirit is the third person in the Godhead, na tuseme Holy Spirit is the third person of the Godhead. Kwa hivyo ina maana the Godhead tuna one spirit, one spirit. Sasa kwa sababu one spirit ni katika the Godhead, ina maana ya kwamba tukipata mahali popote kuna Son, lazima kuwe na nini? Na spirit yake. Mahali kuna Baba lazima kuwe na Kwa hivyo Baba akipeana roho, mtu yeyote ambaye atakayepata roho lazima awe na roho wa Baba na roho wa Mwana, anaitwa the Holy Spirit, the Spirit of Christ.
spirit yake.
Sawa sawa? Naam, soma tusikie tumalize. Tuingie katika maswali. Sasa mtu yeyote ako na maswali katika hii mada na umewahi kupatana na hoja, sasa usilete hapa tuzijadili. Soma.
Nasoma Youth Instructor.
Youth Instructor.
December 16, 1807, Paragraph 5.
Ndio. Soma.
Inasema from eternity, there was a complete unity between Father and the Son.
From eternity Ndio.
They were two.
They were two.
Yet little short of being identical.
Hapo kizungu blasa. Nasema hapo unajua vile imepelekwa biu. Unajua at three identical.
They were two.
They were two.
Yet little short of.
Yes, yeah.
Yet
Yet little short
of being identical.
Of being identical. Hapo ndio nataka tujue. Of being identical.
Yaani kufanana, wakiwa wanafanana.
Wakiwa wanafanana. Lakini walikuwa ni wawili wanaofanana. Si ndio?
Naam.
Alafu
two in individuality.
Haya basi, individuality maana yake nini? Huyo ana individuality yake na huyo ana individuality yake.
na huyo mwingine
Ni watatu in individuality au they were two?
They were two.
They were two individuality. Alafu
yet one in spirit,
one in spirit
and heart and character.
Kuna kitu hadi
yet one in spirit, and heart
in spirit and heart ni heart. Oh, heart. And heart
and character.
And character. Kwa hivyo ni wangapi? Ni wangapi?
Wawili.
Nukuu ni gani?
Tunasoma Youth Instructor.
Youth Instructor, December 16,
December 16, 1897. 1897.
Andika. Sasa mimi niambie mtu anichanganye akili, anitoe they were two, tena akuja aseme they were three. Nitaamini hiyo vitabu? Hiyo si ni confusion? Lakini hapa ameshaeleza ya kwamba they were two, little short of beings. Ni wawili, si nafsi tatu, ni wawili, Baba na Mwana, na wanashiriki roho Ndio roho anaitwa Roho wa Kristo.
moja. Roho wa Kristo.
Roho wa Kristo. Kwa hivyo roho ni wa Kristo. Kwa hivyo Yesu anaposema wakiwa wawili au watatu wamekusanyika mahali, mimi niko hapo katikati yao. Yesu anakuwa hapo katikati yao kutumia nini? Roho wake. Roho wake. Basi, nani ana swali? Nani ana swali katika mada hii? Swali yoyote, iwe ni hapa ama ni hapa. Kama kuna hoja umewahi tolewa, leta. Maana inatakikana hapa kila mtu atoke hapa akiwa ana uhakika utatu ni ubabeli. Ujue, hebu nipe hii katekisimu. Ukurasa wa 18. Hiyo ni katekisimu ya Katoliki. Ukurasa wa 18. Alafu una Fundamental Belief ya Seventh Day Adventist Church. Nataka sasa uone kwa nini tumeacha dhehebu la SDA. Kwa sababu dhehebu la SDA tunapoongea sasa ni Katoliki ya Papacy. Kwa sababu wanaabudu Mungu mmoja. Ukurasa wa 18. Ukurasa wa 18.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Utatu Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu.
Katika imani ya Kikristo, fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Twende.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu,
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, na Mungu Mwana ni Mungu,
Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Na Mungu Roho Mtakatifu ni nani?
Ni Mungu.
Walakini
Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala si watatu.
Basi, kwa hivyo kulingana na Katoliki, Mungu wao wa kwanza anaitwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Lakini wanasema si watatu, ni mmoja. Anaitwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sasa kwa SDA, nisaidie ukurasa wa
23.
Ukurasa wa 35. 35.
Inasema hivi.
Inasemaje?
God the Father.
Kwa SDA wa kwanza anaitwa kwa sasa, na hiyo ni fundisho limeingia, halikuweko. Limeingia mwaka wa 1981, ndio limeingizwa kwa SDA. Sasa tunaambiwa one, God the Father. Nisomee ukurasa wa 43.
Inasema hivi.
Inasemaje?
God the Son.
Wa pili anaitwa God the Son. Nisomee ukurasa wa 69.
God the Holy Spirit.
God the Holy Spirit. Tofauti ya hii na yenye tumesoma kwa katekisimu, tofauti iko wapi?
Hakuna.
Kwa hivyo SDA ya leo na Katoliki wanaabudu Mungu Lakini wa SDA wa leo wanasema Katoliki ni Babeli.
Mungu mmoja.
Kwa hivyo Wakatoliki ni Babeli, Mungu wao ni huyu wa uta. Na SDA wanaodai si Babeli, Mungu wao ni huyu wa uta. Kwa hivyo SDA wanaabudu Mungu wa Babeli na wanataka wasiwe Babeli na wana Mungu wa Babeli. Inaingia kwa akili? Inaingia kwa akili? Muko kwa Mungu wa Babeli na hamuko Babeli aje? Kwa hivyo tunakubaliana saa hii SDA yenye iko na fundisho la utatu ni Babeli.
Ni Babeli.
Ni Babeli. Kuna mtu ana swali sasa? Leteni maswali, leteni maswali washirika wa kanisa kuhusu mada hii. Maswali yote mumewahi ulizwa, leteni sasa. Haya.
Karibu. Ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii mkono hapa.
Hiyo box hatari kuweka juu huku kwa tent.
Mwalimu, mimi nataka kutoa quotes ambazo wana utatu wanapendanga kutumia.
Toa, toa. Ndio.
At least muweze kutuelezea, ndipo hata tukifika pale tunajua venye tunajitetea.
Haya basi, Onyango, chukua kiti hapa sasa. Kibarua yako imepatikana.
Kwanza ningependa tusomewe EV.
Weke hapo.
EV 615.1.
Haya.
Evangelism 6:15, eh?
Dot 1.
Kwanza 6:15 to 6:17 ndio iko na kasoro.
Alafu dot 2 bado iko.
Haya, sawa. Mbona sijisikii? 1 2. Ama nimesimama nyuma ya maspika, eh? Sawa, tutakuwa tunafanya ama nimezoea hiyo pulpit. Nisimame tu hapa. Haya, Evangelism 6:15.1, eh? Na dot 2. Acha nisimame hapa. Mimi napenda hii. Haya, we, anaitwa nani huyu? Jairo. Evangelism, eh? Ni kitabu gani hiyo? Kitabu yenyewe iko na kasoro, hata kuitaja ni matatizo. Evangelism 6:15.1. Haya, isomwe. Nani anasoma?
Inasema hivi.
Ngoja kidogo. Hiyo ndio ipeanwe. Pea Mutisia.
Inasema, The comforter that Christ promised to send after he ascended to heaven the Spirit in all fullness of the Godhead.
Naam. is Endelea.
Making manifest the power of divine grace.
The power.
Yeah, the power of divine grace.
Oh. Endelea.
To all who receive and believe in Christ as a personal savior.
Endelea.
There are three living persons of the heavenly trio.
Nilikuwa nishaifungua kwa 7 ABC. In the name?
In the name of these three great powers.
All?
The Father, the Son, and the Holy Spirit. Those who receive Christ by living faith are baptized, and these powers will cooperate with the obedient subjects of heaven in their effort to live the new life in Christ.
Very simple. Sasa swali ilikuwa gani? Patia na mic ndio watu wa YouTube watusikie pande hii.
Sasa ikisema there are three living persons in the Godhead.
Wewe.
There are three living great, great powers of the, nafikiri Wanasema hapo unaona sasa kuna utatu.
Endelea tu.
Nafikiri mwalimu hapo unaweza clarify.
Asante.
Alafu ya pili,
Wacha tujibu moja moja ndio sizikue mingi, eh. Kitu cha kwanza, unajua by definition watu wengi wanaofundisha utatu hawaelewi utatu ni nini. Mimi naona hiyo ni matatizo, kwanza ieleweke. Kwanza we must establish what is the Trinity and what the Trinity is not. Unaona? Kwa sababu ukisema Trinity ni kutaja Father, Son and the Holy Spirit, basi umeanguka mtihani. That is not the Trinity. In fact, the Father, the Son and the Holy Spirit. Ellen White has made it clear who is our personal God. Ametuambia, si kwamba hajatuambia. Trinity inasema hawa ni Mungu watatu wanaunda Mungu mmoja. Lakini Dada White anasema there are three powers. Powers. The Father, the Son and the Holy Spirit. These are powers. Hajasema there are three gods making up one God. Haya, angalia nukuu ambayo nataka ni equalize. Fungua hii, fungua. Huyo huyo Dada White tunafaa kumuuliza. Hii inaitwa Testimonies for the Church Volume 9 page 189.3. Unajua Dada White anasema the testimonies themselves will be the key to unlocking wewe, the testimonies as scriptures interpret. Kwa hiyo ukitaka kusikia ama kuelewa Dada White anamaanisha nini, unatumia tu maandishi yake, atajieleza bila mimi kuelezea. Anaposema there are three great powers, the Father, the Son and the Holy Spirit. So who is God? Angalia. Hii simu yako vipi? Testimonies for the Church Volume 9 page Page 189.3 inasema, let them be thankful to God for his manifold mercies and be kind to one another. They have one God and one Savior and one Spirit. The Spirit of Christ is to bring unity into their ranks. Umeona amejieleza? Si amejieleza? Amesema they have one God and one Savior and one Spirit, the Spirit of Christ. Kwa hivyo anaposema the three great powers, hapo kuna God, one Savior and one Spirit. Na hiyo imeisha hivyo. Lakini mwana utatu anafikiria hao ni Mungu watatu. Dada White anajieleza katika nukuu zingine, hajaacha hapo. Kwa hivyo ukisikia there are three great powers, correct. The Father is the personal God. Nitafutia hata hiyo. It baptized them in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Tafuta hiyo. In the name of the Father, a personal God. Hata Matthew 28 verse 19. Inaposema baptize them ama uwabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Sasa Mungu ni nani hapo? Ni wote watatu. Lazima kuwe na Mungu. Umepata? Lazima kuwe na Mungu. Review and Herald. Alafu ndio uulize swali ya pili. Hiyo Evangelism 6:15 haitaji ati hao watatu ndio Mungu mmoja. Ama ilisema hivyo? Wanatumia wao. Nilikwambia Trinity iko kwa akili ya watu wana utatu peke yake. Iko wapi wewe? Leta, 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 leta. Leta tusome hii. Sorry, sorry. Inasema katika 12 MR 260.2 inasema before he left them, kabla ya kuacha duniani, Christ gave his followers a positive promise that after his ascension he would send them the Holy Spirit. Go ye therefore, he said, and teach all nations. Asikiliza sasa, kuwa makini. Baptizing them in the name of the Father, brackets, a personal God, comma, and of the Son, brackets, a personal Savior, comma, and of the Holy Ghost, sent from heaven to represent Christ. Tunaona ametaja watatu. Who is the personal God? It is the Father. Inaturudisha 1 Corinthians chapter 8 verse 6. Kwa hivyo hata Matthew 28 verse 19 bado hahitaji kuna Mungu watatu. Dada White ameclarify that our personal God is the Father. Katika hiyo quotation ya 12 MR. Masimu zenu ziko na pattern. Umeona? Umeelewa? Siwezi kufungua, imejizima. Fungua pattern, unionyeshe kama ya Mutisia. Umeelewa eh? Kwa hivyo Evangelism 6:15 inaposema three great powers, haijasema three great gods making one God. Hiyo iko kwa akili yao. Swali lingine ni gani?
Alafu hiyo wanasema sasa alikuwa exist.
Patie mic.
Dot two.
Haya, swali ya pili.
Okay, swali ya pili.
Hujakisha mic.
Swali ya pili.
Ehe, swali ya pili. Nilikuwa nafikiria tu utatoa ile ya three holiest beings. Lakini usitoe maana nimekuambia. Haya.
Okay, swali la pili ile wanasema Yesu alikuwa pre-exist from the beginning.
Ehe.
So they are the ni wako same na the Father.
Yes.
Sasa hakuna mambo na kusema about the Son, ndio wanasema God the Father is equal with God the Son. Hiyo dot two.
Wana dot 2 eh?
Yeah.
Hebu isome.
Isome uione.
615.2.
The pre-existent, self-existent Son of God.
Self-existent. Twende.
Nasema Christ is the pre-existent, self-existent Son of God. In speaking of his pre-existence, Christ carries the mind back through deathless ages. He assures us that there never was a time when he was not in close fellowship with the eternal God.
There was never a time Sasa wanaposoma
Wakisoma hiyo wanasema kwa hivyo Yesu kutoka kitambo hana mwanzo. Hana mwanzo. Kwa hivyo Yeah.
there was never a time, eh?
Kuna hoja nataka kujenga kwa Proverbs chapter 8 verse 22. Maana dada White hawezi toka nje ya Biblia, hawezi kutoka. Atakuwa nabii mwingine wa uongo. Nataka tujenge mada katika Proverbs chapter 8. Umeona hiyo Evangelism 6:15 paragraph 2. There was never a time, self-existent, pre-existent. Sasa wanaposoma self-existent, ngoja uone maneno saa hii. Na tunaenda Desire of Ages 21, eh? Unborrowed and derived, eh? Ziko nyingi. Kuna ingine unborrowed and derived, eh? Ndio nataka ifunguliwe hapa. DA 21. Aya, sasa jenga hoja na usome polepole. Unajua Proverbs chapter 8 tumesoma miaka nyingi. Nataka usome polepole. Anzia verse 22.
Tunasoma kitabu kinaitwa Methali 8.
We want to unlock the issue of self-existence. Hiyo ndio tunataka ku unlock. Dada White anamaanisha nini? Hiyo tu. Let the Bible be its own interpreter. Let the spirit of prophecy interpret itself. Eh? Si. It's going to be very easy. Soma Proverbs 8:22.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
The Lord possessed me in the beginning of his way,
kabla ya matendo yake ya kale,
before the works of his old.
nalitukuka tokea milele tangu awali.
I was set up, brought forth, si ndio? Endelea.
Kabla haijakuwako dunia.
Kabla haijakuweko dunia.
Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa.
Alizaliwa, si ndio?
Naam.
Endelea.
Wakati zisipokuwako chemchemi zilizojaa maji.
Endelea.
Kabla ya milima haijakuwako, haijawekwa imara. Kabla ya vilima alizaliwa.
Nalizali?
Nalizaliwa.
Endelea.
Alipokuwa hajaiumba dunia, wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu, nalikuwako.
Sasa wakati mbingu zinathibitishwa
nalikuwako.
Lakini kabla ya misingi ya dunia Wakati anaweza kuthibitisha mbingu Asikia the next statement, twende.
nalizaliwa. nalikuweko. Alipoipiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiangiza misingi ya nchi,
Alipoiagiza misingi ya nchi Mungu Baba.
Ndipo
Sasa sikilizeni wewe. Ndipo
nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi.
Kama stadi wa kazi, endelea.
Nikawa furaha yake kila siku.
Ndio.
Nikifurahi daima mbele zake. Nikifurahia dunia inayokaliwa na watu.
Endelea.
Na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu.
Endelea.
Basi wanangu.
Kuna aya umeruka ama ni Kiswahili imeharibu. Then I was by him as one brought up. Wewe, wapi hiyo verse? Verse 30. Verse 30.
Ndipo nilikuwa pamoja naye Alipoipa bahari mpaka wake,
Anzia 29. Alipoipa bahari mpaka yake,
kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiangiza misingi ya nchi.
Yesu anazungumza wakati Baba anaagiza nchi na vitu vyote.
Ndipo
Sasa sikilizeni. Ndipo
nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi.
kana Wewe
Kiswahili imeharibu.
Wacha hiyo Kiswahili, weka na huko. Ndio sababu nashindwa ni nini mbaya. Soma King James. Maana that is very key. Hiyo verse is very key, eh? Because Yesu kwanza anatangulia kusema nalizaliwa, I was set up, wakati anaumba nilikuwa pamoja naye, lakini verse 30 inaitwa killer verse. Inatuelezea kwa uwazi. Soma.
Then I was by him,
Then I, Christ, was by him
as one brought up with him, brought up with him, brought up with him,
as one as one I was with him as one
brought up with him.
Na alikuwa pamoja na yeye kana kwamba nilikuwa pamoja na yeye tangu Kana kwamba, si kwamba alikuwa hayo.
mwanzo.
Sijui kama unaelewa hiyo verse. As one brought up with him, I was by him as one. Fungua Desire of Ages 21. Desire of Ages, tunajaribu kuangalia Evangelism 6:15. Paragraph number 2, self-existence ya Christ. Ameieleza katika Desire of Ages 21. Spirit of Prophecy inajieleza. Angalia Desire of Ages 21. Umepiga, eh?
Naam.
21 anzia dot Paragraph 2, sikilizeni.
Paragraph 2. But turning from all lesser representations,
Yesu anapogeukia representations zingine,
we behold God in Jesus.
Tunamtazama Mungu Baba ndani ya Kristo.
Looking at Jesus, we see that it is the glory of our God to give. I do nothing of myself,
Bwana White ananukuu Yesu, sifanye lolote kwa uweza wangu, Said Christ.
said Christ.
Unaona hiyo nukuu? Nimesha zote. Toa za maiki zingine basi. Aya, hebu ongea na hiyo tusikie. Mgeuza geuzeni hizo ziangalie. Geuza mabox ziangalie pande hii. Hebu ongea.
Inasema, I do nothing of myself, said Christ.
Ngoja kidogo. Inasema hivi. Inasema I can do nothing of myself, said Christ. The living Father hath sent me, and I live by the Father. Anasoma John chapter 8 verse 28 na chapter 6 verse 57. Amenukuu. Na chapter 8 verse 50. Yesu anasema sifanyi lolote ila kwa uwezo wa nani?
Wa Baba.
Wengine husema alisema hivyo katika mwili, akiwa huko juu angesema hivyo. Haya, tunakuja polepole. Yesu anasema I seek not mine own glory. Endelea.
Inaendelea kusema
but nishasoma hapo kabla hujaanza John 8:28. I seek not mine own glory. Kabla hajaweka John 8:28.
I seek not mine own glory, but the glory of him that sent me.
Anatafuta utukufu wa yeye aliyemtuma. Endelea.
In these words,
Katika hayo maneno,
he set forth the great principle which is the law of life.
of Unaona, Yesu anaweka the great principle of the law of life of the universe. Sikia.
All things Christ received from God.
Rudia.
All things Christ received from God.
All things Christ received Wengine husema ni Mungu wawili wanatoshana.
from God.
All things Christ received Mwenye kupeana vitu vyote na mwenye kupewa wanaweza kuwa wanatoshana?
from God. Hamna.
Tuendelee.
But he took to give.
Lakini Yesu alipokea vitu vyote kwa Baba ili Haya, mfano ni nini alipeana?
apeane.
Ni nini alichukua? Sikieni. Wewe endelea.
So in the heavenly courts,
katika mbingu ya Mungu,
in his ministry for all created beings.
Si ameanzia huko juu? Na katika ministry yake duniani nini hiyo?
Through the beloved Son,
kupitia kwa mwana, Rudia.
the Father's life. The Father's life.
Rudia.
The Father's life.
Maisha ama uhai wa Baba
flows out to all.
Kupitia nani?
Through the Son.
Kwa hivyo Yesu anachukua uhai wa Baba anatupatia.
Anatupatia.
Kwa hivyo hata yeye anapewa uhai wa Baba na yeye anatusambazia uhai wa Baba.
Wa Baba.
Wengine wasema ni Mungu wawili wanatoshana. Matatizo. Na hiyo ndio Yesu anasema katika John chapter 5 verse 26, as the Father has life in himself, so has he given to the Son to have life in him.
In himself.
Mwenye kupewa uhai. Kuna siku tukiwa tunajadili na jamaa mmoja rafiki yetu sana anaitwa Mwalimu Chaka wa Musa, nikampatia hilo andiko. Hii uhai Yesu anasema kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo amempa na nani?
Mwana.
Awe na uzima. Nikamuuliza ni uzima gani alipewa na Baba na alipewa lini? Kwani atajibu? Kwani atajibu? So Evangelism 615.2. So self-existence, the context ambayo Dada White anazungumzia self-existence ya Christ. Wewe unaona inaanzia wapi? In fact, Desire of Ages inasema the life of Christ is original and borrowed and derived. But did you know that the original and borrowed and derived life of Christ hata sisi tuko nayo, tumepewa na Yesu. Unajua hiyo? Kwa hiyo hiyo verse, na hiyo ndio wana utatu waoni. They don't understand that that original and borrowed and derived life ni ya Mungu. Na Baba amempatia mwana na sisi tunaipokea kwa imani kupitia Yesu. So mwenye anaamini Yesu leo ako na original and borrowed and derived life. Kwa hiyo hiyo isikutishe. Hata sisi tunapewa kwa imani. Asante. Pande hii swali lingine. Eh? Okina mama mko wapi sana sana?
Mnangojea makambi ishe. Ni vizuri tuwapatie na wao nafasi mtizia. Hata nyinyi mjipange kujibu hii maswali. Si ati ni mimi ndio ninajibu peke yangu. Asante Brian, karibu.
Happy Sabbath.
Happy day.
Kuna hii swali. Why did Jesus breathe on them as he said, receive the Holy Spirit? So what is the relationship between the Holy Spirit and the Christ of the Christ breath?
And the Christ Breath.
breath. Yes, according to John 20:22.
He breathed on them. What is the relationship between the breath of Christ and the Holy Spirit? Kuna quotation dada wetu amezungumzia, anasema the Holy Spirit is the breath and the life of Christ. Hauwezi kutenganisha that breath because in fact, nijibu hii kitu aje? Mutisia, unataka kujenga hii hoja? Iko aje? Unajua niko na mambo mengi hivi. John chapter 20 verse 22. Alipokwisha kusema hayo akawavuvia. The word used there is a word that denotes revival. He breathed on them and said, receive ye the Holy Ghost. So the breath of Christ is his life, which is his spirit. Ndiye alikuwa anatoa kwa kifupi. Kuja. Desire of Ages? Desire of Ages 805.2. Soma. Patie. DA 805.2. It is the breath of his life. Kuna hiyo quotation eh? Sijui kama ndio hiyo. Ah, barikiwa. 805. 805.2. So DA.
Kitabu gani? Page?
Eh? DA 805.
Page 805.
Dot 2.
And 3.
Tusisikie haipo. Haya. And when he had said this, he breathed on them and said unto them, receive ye the Holy Ghost. Whosoever sins he remit, you remit them. Kuna mahali ameexplain hii maneno?
Hapo chini 3.
Anzia paragraph 3 specifically.
The Holy Spirit is the breath of spiritual life.
Hiyo ndio nilikuwa natafuta hiyo nukuu. The Holy Spirit is the breath Of spiritual life.
breath of spiritual life.
Ni uvuvio Ya uhai
in the soul. ndani ya nafsi.
Ndani ya nafsi ni uvuvio huo. It is that breath na inatoka kwa Yesu, which is okay. Kwa hivyo hakuna tofauti. Endelea.
The impartation of the Spirit is the impartation of the life of Christ.
Yesu alikuwa anatoa uhai wake kuwapatia wanafunzi. The impartation of the Spirit is the impartation of
the life of Christ.
The life of Christ, uhai wa Yesu mwenyewe. Soma.
It imbues the receiver with the attributes of Christ.
Inampatia yule mpokeaji tabia za Yesu.
Only those who are thus taught of God, those who possess the
inward
working of the Spirit, and in whose life the Christ life is manifested, as the representative men in behalf of the church.
are to stand to minister Asante, hiyo imeisha hivyo. Kwa hivyo hiyo iko sawa. Mwingine apewe nafasi aulize swali. Pande hiyo kina mama wako huku, sijui kama watauliza maswali wao ama peleka huko nyuma. Kuna moja iko hapa mbele, sijui tuichukue kwanza ama vile utaona wewe ndio kuna mic. Hajazungumza, kwa sawa. Apeana tu mwenye ameinua mkono mtumishi. Alafu wao watumishi. We Collins, kujeni mkae hapa hata nyinyi na wengine. Hizi nukuu tunazitafuta kwa haraka.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Mtumishi, hapo kwa evangelism kuna kitu nilikuwa nangoja kusikia, huwa wanatumia sana, wanaitanga heavenly trio. Hiyo ni jambo ya kwanza. Ile ingine huwa wanakimbilia sana ikiingia kutetea utatu ni Desire of Ages 671.2.
671 .2.
.2. Naam.
Haya, asanteni. Wacha nilikuwa nimefungua Heavenly Trio kwa 7 ABC 441.9. There are three living persons of the heavenly trio. Si ndio hiyo? In the name of these three great powers, the Father, the Son, and the Holy Spirit, those who receive Christ by living faith are baptized. And these powers will cooperate with the obedient subjects of heaven in their efforts to live the new life in Christ. Wana utatu wote wanapotoa hiyo wanasema hiyo ni Trinity. Na nime-explain tayari. The three living persons in the heavenly trio, Dada White hajasema there are three living gods making up one God in the heavenly. Hajasema hivyo. What Ellen White says simply, there is a Father, Son and the Holy Spirit. Full stop. Huwezi kusema hakuna. Unaona? Lakini katika mawazo yao, in fact, Dada White amejieleza between the Father, no, the Son and the Holy Spirit, who is our personal God? Tayari amejieleza. Kwa hivyo hii nukuu hata wakitoa heavenly trio kwanza wanaitoa wakiwa na dhana ya kwamba hawa ni Mungu watatu, which is not the case. Ellen White has never taught that we have three gods in the heavenly trio making up one God. What Ellen White does, kitu ambacho Dada White anafanya, maana hawezi toka nje ya Biblia. Kuna Baba, kuna Mwana na kuna Roho wa Kristo ambaye analeta uwiano miongoni mwetu. It is very simple. Ama swali ambayo unaweza kumuuliza ndiyo hii. If there are three living persons in the heavenly trio, who is our personal God? Namuuliza tu, kuna mahali Dada White amezungumzia kati ya watatu hao Mungu wetu ni nani? Hivyo tu. Tutoe nukuu kama hiyo. Tukitoa, tutatoa hapa. Inasema they have one God and one Savior and one Spirit. The Spirit of Christ is to bring unity into our ranks. Na inaisha hivyo. Lakini yeye akiinsist hao ni Mungu watatu, namwambia toa ushahidi. Dada White hajawahi kufundisha mambo kama hayo. Kwa hivyo hizo nukuu ni rahisi tu, ni vile wale kuzielewa kwao ndio tofauti na vile tunazielewa. Kusema kuna Baba na kuna Mwana na kuna Roho, hiyo haimaanishi ni utatu. Utatu maanake kuna Mungu watatu wanaunda kamati ya kutengeneza Mungu mmoja. Hapo ndio tunapinga hiyo, hakuna. Sijui kama tunaeleweka. I Desire of Ages. Mtumishi, kama kuna mtu anataka kujenga hoja ananiambia tu. Desire of Ages inasema aje hiyo imetolewa?
Desire of Ages page 271 paragraph 2.
671.
671 paragraph 2.
Sin could only be resisted.
Inasema sin could be resisted.
Only. Ukitoa only, unaona hiyo only? We. Hiyo only kwanza mwenye anaandika pale andika only na unaandika in capital letters ndio nikuonyesha vile unawajibu na hiyo. Rahisi sana.
Only iko hapo mbele. Inasema sin could be resisted overcome only through the mighty agency of the third person of the Godhead, would come with no modified energy, but in the fullness of the divine power.
and only who
It is the Spirit that makes effectual what has been wrought out by world's Redeemer.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Ni ya pili. Ya pili. Ya pili, no ya pili.
Haya.
Unajua ameona hizi ni vitu za dadi, wacha ni fanye fanye. Haya, ndio hii.
It is by spirit that the art.
Anza tena kabla ya fundi wa mitambo kuharibu maneno hapo.
So sin could be resisted and overcome.
Sin could be resisted and overcome
only through the mighty agency of the third person of the Godhead, who would come with no modified energy, but in the fullness of divine power. It is the Spirit that makes effectual.
Ngoja, mtu akisema only, kuna mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Mnafaa kuagree na huyo mtu. Sin could be resisted and overcome only. Nikisema only you, kuna mwingine mtaenda na yeye? Nikisema go to Nairobi, only you. Nikikukuta na mwingine, sio ni kesi, maana hujaenda only you, si umeenda na mwingine. Sasa Dada White anaposema only, maana yake nini? From a simple English anamaanisha nini? Peke yake.
Peke yake.
Na tukipata mwingine, tukipata mwingine itakuwa kesi gani? Haya, Christ Object Lesson COL. Wapi hii nukuu yangu? Alafu ndio nitapatia mwingine naye ajazie. COL.
Inasema ati sin could be resisted and overcome only, only pekee. Ama nisome kwa YI, fungua YI eh? Ama OFC ndio nzuri, 94.3. OFC 94.3. Our Father Cares. OFC page 94 paragraph 3. Si huko amesema only. Kuna mwingine ukisikia only, kuna mwingine anaweza ingia kwa hiyo maneno. Semeni hapana. Si ndio? Hakuna mwingine, it's only. Asikieni huyu nabii naye anatuchanganya zaidi. Soma usikie. Do not settle. OFC 94.3.
94.3.
94, 94.3.
We are children of Heavenly King, members of the royal family.
Hapana, OFC 94.3. Do not settle down in Satan's easy chair. Sikieni.
Do not settle down in Satan's easy chair.
Usikae kwa kiti ya shetani ukiwa unatulia starehe. Ehe.
And say that there is no use. You cannot cease to sin.
Na usiseme huwezi si ndio mambo ya dhambi ndio tunaongea. Usiseme huwezi kushinda dhambi. Huko amesema only by the mighty agency of the third person of the God.
Of the Godhead.
Hapa anasema usikae starehe useme mimi nimeshindwa kushinda dhambi. Endelea usikie.
That there is no power in you to overcome.
Usiseme there is no power in you to overcome.
There is no power in you apart from Christ.
Ai, tumeongeza mwingine tena. Na huko alisema only. Kwa nini anaongeza mwingine na huko alisema only? Hapo amesema there is no power in you. Waendelea. There is no
That there is no power in you to overcome. There is no power in you apart from Christ.
There is no power in you to overcome apart from Na huko alisema only through the Holy Spirit only.
Christ.
Na kwa nini anaongeza Yesu wakuwe wawili? Endelea.
But it is your privilege to have Christ abiding in your heart by faith.
Ngoja, it is your privilege, ni haki yako uwe na Kristo akae ndani ya moyo wako kwa imani.
And he can overcome sin in you.
Rudia.
And he can overcome sin in you.
Unajua uzuri wa kusoma hii kitu ni pole pole. And
he can overcome sin in you.
He can
overcome sin in you.
Nani huyo?
Christ.
Na huko alisema only nani?
The mighty agency of the third person of the Godhead.
Wewe unaona huyo ni nani? Ni Mungu Roho. Si hapa ametueleza it is Christ who overcomes in you, si ndio?
Yeah.
Na ndio unaona katika Biblia Yesu amezungumza. Jesus has spoken in the third person language. Hakusema there is, hakusema that sin can be overcome by the mighty agency of the third person in the Godhead. Sio numerical ati 1 2 3 ati nyinyi wawili kaeni kando, huyu ndiye atatusaidia kushinda dhambi. Hakusema in, alisema of. It is the third person, grammatical third person. It is not a numerical third person, but a grammatical. Mfano, Yesu alikuwa anasema katika Biblia, atakapokuja mwana wa Adamu, huyo mwana wa Adamu mwenye anakuja ni mtu mwingine ama ni yeye? Ni yeye ndiye anawaambia atakuja. Lakini anaongea kwa lugha gani? Anaongea kwa lugha ya nafsi ya tatu. Jesus speaks in the third person language. When the Son of Man shall come in the glory of his Father and in the glory of his holy angels, then shall he sit. Unajua wanamsikiza, akili zao wanaonekana kwamba ni mtu mwingine atakuja na huko mbele. Ni huyu huyu mwenye anasema. Ni vile anaongea kwa lugha ya nafsi ya ngapi?
Ya tatu.
Inaitwa third person grammatical language, not numerical.
Amen.
Lakini kwingine Yesu anasema, do not let your hearts be troubled. Believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place. I will come back. I, first person. Anaongea katika lugha ya nafsi ya kwa. Kwingine anaongea katika lugha ya nafsi ya ta. Kwa hiyo ukisikia the third person of the Godhead, hiyo nguvu ni Yesu mwenyewe, sio Mungu Roho, na amejieleza.
Amina.
Very simple. Mwingine anataka kuongezea kitu, shika.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka sermon ambayo Mwalimu Ndacha alihubiri leo hii. Unajua watu wengi tulitoka katika kanisa la Nomino kwa sababu ya utatu. Lakini cha ajabu ni kwamba wengi wa wana matengenezo wameanza kurudi wapi? Wameanza kurudi Misri. Wameanza kurudi Misri. Na mimi ningeomba nukuu ambayo huyu ndugu alikuwa ametoa, Evangelism 6:15. 6:15 ambayo inatuambia kwamba kuna three living persons of the heavenly trio, na kwamba kuna watu ama nafsi tatu za mbinguni zilizo hai. Sasa swali ambalo mtu anaweza kukuchallenge nayo ni kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ama ni mtu. Yaani utahesabu, ukienda mbinguni utahesabu Baba mtu, Mwana mtu, Roho Mtakatifu mtu. Sasa naomba nisomee Matendo ya Mitume 5 na mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume 5 na mstari wa kwanza inasemaje?
Matendo ya Mitume 5
5 na mstari wa kwanza.
Na mstari wake wa kwanza inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
ndio, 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 Twende.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Petro akasema, ndio, Ati kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Nani aliyemuongelesha Anania?
Roho Mtakatifu? Ni Petro.
Na Petro anasema Anania amemwambia nani uongo?
Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni nani hapo? Kwa hiyo context.
Ni Petro.
Anania amesikia nani akimwambia ya kwamba umezuia kwa siri? Si anasikia Petro.
Naam.
Petro naye anamwambia, hujamwambia nani? Lakini umemwambia nani?
Roho Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakuwa nafsi wakati yako wapi?
Ndani ya Petro.
Ndani ya Ndani ya Petro.
Petro.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu akiwa nje ya Petro ni nafsi. Angeweza kumuongelesha Anania?
Hapana.
Hangeweza kumuongelesha Anania. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakuwa nafsi wakati yumo ndani ya muumini.
Muumini.
Jambo la pili, ametuambia kwamba there is three living persons in the heavenly trio. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Amen. Rudisha mkono chini. So tukienda huko mbinguni tunatarajia tukute how many living persons? Three living persons. Wa kwanza unataka kuona ni nani?
Baba.
Wa pili?
Mwana.
Wa tatu? Si roho tena. So tumeambia there are three living persons. The Father, the Son and the Holy Spirit. Kwa nini hutaki kuona the Holy Spirit? Na roho ya nabii imetuambia there is three living persons. Naomba nifungulie kitabu kinaitwa UL 61.7. UL 61.7. Upward Look 61.7. Upward Look 61.7. Inasemaje? Upward Look. Unajua shida sasa tunasema hii vitu na watu hawaandiki.
Inasema hivi.
Tuko kwa mapambano. Andika hizi vitu. Inasemaje?
Thus it is that God desires to fulfill for us his purpose of grace by the power of his love, through obedience, fallen man,
ndio ndio, ndio, fallen man, mimi na wewe, sisi ambao ni wenye mili ya kuoza,
a worm of the dust, is to be transformed,
sisi inafaa tukue transformed,
fitted to be a member of the heavenly family,
ili tuweze kuwa tayari, ngoja, ili tuweze kuwa tayari kuwa washirika wa familia ya Na kulingana na Ellen G.
mbinguni.
White ametuambia there is three living persons in the heavenly Father, Son and the Holy Kwa hivyo sisi tutakapokuwa Translated kwenda mbinguni, tunaenda kukutana na familia ya mbinguni Kulingana
trio, Spirit. Ya mbinguni.